E bana, mambo vipi popote pale ulipo Mtanzania, bila shaka ubuheri wa afya, uko njema kabisa. E bana, leo ni siku ya Jumatatu, ni siku nzuri sana wana michezo. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo, lakini kubwa zaidi ni kuelekea michuano ya weekend ligi ya mabingwa Afrika, ambapo tunafahamu tarehe 30 Simba, tarehe 31 wananchi, lakini shughuli iliyopo ni kwamba Simba Sports Club wameingia tayari viwanjani kwa ajili ya kujipasha, lakini bana, mimi nimeona taarifa na nimeona watu wengi sana wanamzodoa Gueye, nyota mpya wa Simba Libasse Gueye, na nikwambie ukweli, katika wachezaji ambao Simba amesajili dirisha hili wenye uwezo mkubwa sana ni Libasse Gueye, mmoja ya mchezaji bora sana mwenye uwezo mkubwa sana, mchezaji ambaye alikuja akabainisha uwezo wake ndani ya muda mfupi sana, mchezaji ambaye alionyesha ukomavu kweli kweli, kama vile alikuwepo Simba muda mrefu. Ndio mchezaji pekee ambaye ndani ya muda mfupi alikuwa threat katika lango la timu ya Esperance Sportive de Tunis, mchezaji pekee ambaye alionyesha kiwango bora na uwezo mkubwa sana, na kwangu nafikiri Simba pale ndio usajili mzuri ambao wanao. Cha muhimu ni kumlinda huyo mchezaji na kuhakikisha wanamwekea gadi ya maana sana, lakini vile vile pia kuhakikisha wachezaji hawa wanakuja na viwango bora, wanafanya vizuri katika misimu yote, sio tu kwamba mchezaji akianza msimu wa kwanza anakuwa bora, then after hapo anakuja kupotea kwenye game. So to me one of the best signing Libasse Gueye ameonyesha kitu ambacho Simba alienda kumtafuta Senegal wakafanikiwa kumpata, na nafikiri mwendo ambao ataenda nao unaweza ukawafikisha Simba pazuri, kwa sababu wana mwendo mzuri na wanahitaji kupata usajili zaidi ya hapo. Na leo saa 3 usiku Simba anashusha chuma kingine, nitakwambia hapo baadaye. Kabla saa 3 utafahamu nani nyama anamtangaza. Nikutajia list ya wachezaji wawili kina Anicet Oura, lakini pia nikutajia na Ino Loemba kutokea Kongo. Kwa hiyo leo mmoja wapo anaweza akatambulishwa, na mimi baadaye nitakuja hapa kuambia mapema kabisa ni nani huyo ambaye anatambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Bado anaendelea na usajili wa wachezaji wawili ambao wataenda kufunga dirisha hilo la usajili. Kwa hiyo saa 3 za usiku anashusha chuma kingine, so mmoja wapo hapo nitakuletea mapema sana. E bana, nimekuja hapa kwa swala moja. Wakati anafanya vizuri Libasse Gueye alivyoingia akaonyesha ubora mkubwa sana. Alidondoshwa na mara baada ya kudondoshwa tuliona video zilimnasa mwamba akiwa na kamba kiunoni. Sasa nimekuja hapa kujadili kwa sababu nimeona mjadala unaendelea mitandaoni. Mitandao ya kijamii imechafuka sana, kila mtu anaongea anavyotaka, kila mtu anajizungumzia anavyojisikia, lakini niwaambie tu kwangu mimi nimekwazwa na nimekerekwa sana na wachambuzi. Unajua walikuwa wanaongea tu mashabiki wa mpira, najua ni utani wa jadi, labda wanachukulia vitu kawaida, hawachukulii vitu personal, lakini kwa kile ambacho nakiona pia kwa wachambuzi wa michezo inaonekana wachambuzi wa nchi hii baadhi hawana kabisa hadhi ya kuwa wachambuzi, lakini pia sio tu hadhi ya kuwa wachambuzi, hawana maadili kabisa ya kazi zao, hawana ethics kabisa, principle and pillars hawazijui kabisa za uchambuzi na uandishi wa habari. Sababu ili uwe mwandishi wa habari au ili uwe mchambuzi, kwanza lazima uwe mwandishi wa habari, uwe umepitia walau umesomea hata level ya diploma, hata level ya certificate basi, ili kuweza kujua miiko na maadili ya kazi. Sasa nimeona watu wengi wanamtupia maneno sana Libasse Gueye, na Simba wawe makini sana, wawalinde wachezaji wao wanavyolengwa mishale na nini, kwa sababu mchezaji hapaswi kabisa kuweza kuanza kuingiza feelings kwamba bana anasemwa na nini. Mchezaji hapaswi kabisa kuguswa. Nimeona wachambuzi wenye influence kubwa wanamzungumzia Libasse kwamba bana shanga zimeonekana kiunoni, lakini ile ni kamba. Na niwaambie wachezaji wengi mataifa ya Afrika Magharibi wao wana miiko na tamaduni zao, yaani kuweka kamba kiunoni huwa wao wanafanya kama ulinzi wao binafsi, na hii ipo huko na ni tamaduni zao ambazo wao wanaziamini zaidi. Kwa hiyo tusijaribu kuingilia tamaduni za watu na kuziona hazifai kisa tu miemko na njaa zetu ambazo zinatuponza. Wachambuzi siku hizi wanachambua vitu gani hawa? Wachambua vitu gani vya hovyo namna hii? Yaani mchambuzi anakaa pale anaanza kumwongelea Libasse Gueye eti kamba imeonekana kiunoni. Lakini Diarra alivyokuja alikuwa naye pia anaweka na mara nyingi hii wachezaji watokea Afrika Magharibi, ukanda wa Afrika Magharibi wanafanya sana. So kuonekana tu kwa kamba ile basi imekuwa gumzo, ndio topic, ndio story, ndio kila mtu anazungumza. Yaani kwangu mimi nasema na wachambuzi uchwara ambao wao hawajui wajibu wao, hawajui kazi zao, hawajui maadili na miko, kuingilia tamaduni na mila ya watu ni kukosea adabu tamaduni za watu, lakini pia kuwakosea adabu na heshima wachezaji ambao wanakuja kwenye taifa letu. Yaani just imagine.
Kamba ilionekana kwenye kiuno cha mtaalamu Libasse Gueye inakuwa gumzo, na wai waanze kuhisi kamba, waanze kuhisi kile ambacho umekiona kwenye kiuno chake. Wewe umeangalia ubora wa mchezaji, quality yake, brilliant yake, uwezo wake, ama umeenda kuangalia kamba kiunoni? Shame on you guys, shame on you. Kwa yoyote ambaye anajaribu kuongea vitu vya ovyo ambavyo vina maisha, na before hujazungumza chochote, you have to make some research. Hebu fanya research, you have to dig, you have to dig some informations kwamba wachezaji au sio tu wachezaji, mataifa mbalimbali hasa ukanda wa Afrika Magharibi, wao wana miiko gani? Wana mila zipi? Mila zao ni zipi? Mfano Wamasai kwetu tunajua wanapenda kuvaa mashuka, hawavai nguo za ndani, hawavai, si ndio? Wao mara nyingi wanapenda kuvaa shuka zile na sime. Mfano anakuja mtu kutokea ukanda wa Afrika Magharibi, alafu ghafla tu vop, anaanza kumsema vibaya. Hivi atajisikia vipi? Watajisikia vipi? Point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba wanapaswa kulinda miiko na tamaduni za watu. Libasse Gueye alichokifanya ni cha kawaida kabisa. Ile ni kitu ambacho huwa kinafanyika kule, ni vitu ambavyo huwa vinavaliwa na haina maana mbaya, haina maana mbaya hata kidogo. We have to respect somebody cultures. We have to respect miiko na tamaduni za watu. Yani mtu amekuja hapa, badala usifie kiwango chake, uone ubora wake, uone kile ambacho anadeliver uwanjani, then mada inakuwa hivyo. Ingekuwa ni mashabiki nimesema ingekuwa normal, lakini just imagine hawa ni wachambuzi wa mpira wa nchi hii na wanaaminika kabisa platform mbalimbali, wanachambua mpira. Hivi nani atakuheshimu? Yanga akifanya vizuri msifie, akifanya vibaya kuna namna ya kumrekebisha, kumweka sawa. Yaani hatutaki kuwa baridi wala moto. Leo eti oh, Simba amefanya vibaya umsifie, unamkaanga vizuri kabisa. Simba amekosea katika eneo la uongozi, unamkaanga vizuri. Huo ndio weledi unaotakiwa. Na ndio maana nimewaambia wachambuzi wapaswa kurudi shuleni, yaani waende shule wakajifunze ethics, miiko, wakajifunze kazi zao, objective zao, lakini pia wakajifunze balancing of stories, sio kufanya biases, lakini sio pia kuwa kashfu wachezaji au kuwa kashfu watu wengine. Kwa maana hiyo sasa ni kuwa kashfu, hiyo ni kashfa hiyo, kumkashfu mchezaji. Lakini vitengo vya habari vya timu hizi havichukulia hatua kabisa, watu wamekaa tu kimya, wanaachia tu wachezaji wao wanaguswa, wanasemwa vibaya tena na wachambuzi. Ingekuwa ni mashabiki nimesema sawa, lakini wachambuzi wanaenda wao tayari tunafahamu, wanafahamika, wana publicity na tayari wana followers wengi. Kwa hiyo wanawanyong'onyesha hao wachezaji wanaokuja, lakini pia wanawanyong'onyesha hata mashabiki wajaribu kusoma na kufahamu tamaduni na miko ya watu na mila zao, sio tu ghafla tu mtu unaibuka unaanza kusema ah, nimeona kamba kiunoni, hey, hey, hey. Ah, ah. Tunaangalia kamba, tunaangalia uwezo wa mchezaji. We have to stop that nonsense. We have to stop that nonsense. Kama wewe ni mchambuzi na unahusika kuchambua ulichokiona eti kiunoni kwa mchezaji Libasse Gueye, mienendo yako inaweza ikawa mibaya. Inawezekana wewe ukiona hivyo vitu unawaza vitu vingine kabisa. So we have to stop that nonsense. Havina faida kabisa kwenye mpira wetu. We have to respect other nations cultures. Tunatakiwa tuheshimu publicity za wachezaji wengine, lakini pia tunapaswa kuheshimu mpira wetu, tunapaswa kulinda na kuheshimu kile ambacho mataifa ya wachezaji wa mataifa mengine wanafanya pia. So leo nimekuja kwa ajili ya kupiga nyundo wachambuzi ambao ni uchwara, wasiokuwa na adabu, wasiokuwa na akili. Kazi yao ni kuchafua wachezaji wengine, kuongea vitu ambavyo havina faida. Nimesema ni culture, tamaduni na miiko ya timu zingine hasa ukanda wa Afrika Magharibi. Endelea kusubscribe. Baadaye kabla ya saa 3 nitakuletea mchezaji ambaye anatangazwa leo Simba Sports Club, bado wawili ambao wanaenda kumalizana nao.